Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Tuliko tunataka kuendelea kurejea katika kazi uliyoifanya kabla hujaokoka, ulikuwa ndundami, na unaweza kutuelezeaje kwamba kuna siku ambayo ushawahi kwenda kutoa vitu kwenye nyumba au madudu amanu wanasemaga mavitu au ni vitu vinavyosumbua kwenye nyumba, kuchimba, yani kwa sababu waganga ni waongo. Hiyo unatuelezeaje upande wa wewe kushawahi kufanya hicho kitu au ikoje kwa namna moja au nyingine?
Ni kweli tushawahi kufika nyumba nyingi, sio moja, nyingi. Tumefika kwenye nyumba nyingi, tumechukua vitu. Maana mganga anakuambia ile nyumba ni chafu. Yaani wanatumia lugha ya neno nyumba chafu. Akisema nyumba chafu, maana yake mle ndani huwa mnakuwa mna vitu fulani ambavyo ni aliachiwa mtu vya zamani. Hivyo vitu vya zamani unaweza kuona mikuki, kuna vyungu, kuna vinu fulani. Yaani kuna vitu vya ajabu ajabu sana, tuviona ni vitu vya ajabu ajabu, ni kama vidogo vidogo, lakini kazi inavyofanya ni kazi ajabu sana katika shughuli hizo. Basi unachukua vile vitu, mtachoma kwa moto. Mkishachoma tayari mganga anachukua pesa na kuondoka. Anasema tayari tumeshateketeza. Lakini unaweza kuona mambo yale kuna wakati anaweza akajirudia tena. Sasa haya mambo kwa kweli naona ni shetani tu, alikuwa ni mpango wa shetani kuwekeza mizigo kwa watu, na kawa mizigo inawatesa, hatimaye wamefika kwenye mateso sana. Lakini ninasema mwenzenu leo, afadhali hawa watu waliochukua mizigo ya namna hiyo, afadhali wajisalimishe kwa Yesu haraka sana kuliko kuendelea kukaa na hiyo mizigo. Maana wakisema waende kwa mganga, shida zao huwa haziishi. Lakini waganga wamekuwa ni watu wa kuwapoza kwa maneno laini kwamba tukishafika tukusaidia tatizo litakwisha, lakini sio kweli.
Ndiyo mtumishi wa Mungu. Kwa hii kazi ya undundami imechukua muda miaka mingapi au muda gani kwa kutumika huko kwa shetani?
Kwa shetani nimetumika miaka 5.
Miaka 5.
Miaka 5 natumika kwa shetani, naliteswa mwenzenu kuliko kawaida. Lakini sikujua ukiwa kwenye kufanya hizo kazi unaweza ukafurahia na ukaona kazi ni nzuri tu. Lakini amini ni mateso, mateso sana. Kugundua kwamba ni mateso au la ni hapa, ni baada ya kumwamini huyu Yesu. Baada ya kumwamini Yesu.